Amen. Amen. Tunakuwa na furaha ili tuweze kuzungumza tena kuhusu vitu vinaelekea mali yetu, vinaelekea uchumi wetu, vinaelekea business yetu, vinaelekea vile vitu ambavyo tunakuwa tunagombania tupate hapa chini ya dunia ili tuweze kuwa na maisha mazuri. Ni vitu vinahusu pesa. Amen. Tuseme tu pesa. Ndio. Na pesa zinahitajika fasi yote na pesa zinatumika fasi yote. Siku ya leo tuko na jambo lingine ambayo inakuwa ni tofauti sana. Tunakuwa na vitunga vitatu hapa ambao tunakuwa tunavitia ndani pesa, ambao tunaletea Mungu pesa. Tunaletea Mungu pesa. Kwa sababu hakuna mingazi ama escalier ya kila mtu apandishe pesa kule juu mbinguni afike. Wengine wanaweza anguka wakakufa wakapasuka, na wengine hawezi fika, na wengine wanaogopa wakiangalia. Sasa Bwana wetu Mungu wa mbinguni alifanya hii mwekalu, na watu wanakuja wanaleta pesa, wanaleta mali kwa furaha, sababu anambebea baba yao. Na si kusema kama baba anakuwa anahitaji zile pesa, hapana. Baba hahitaji zile pesa. Baba anataka kuona moyo wa watoto wake ambao wanakuja na shukrani, walete kitu kwake na kusema baba kadogo haka. Hakuna furaha sana kuona kisi mtoto, tuseme tajiri ambao tunakuwa naye hapa Papa Vani. Mtoto wake anasema baba, nilifanya kazi na mimi nataka chukua. Baba nakupatia. Atasema hapana mtoto wangu. Baba kamata. Baba atakamata mule ndani anasema ha, huyu atanichungaka wala atachungaka benzake. Amen. Sasa hii kitunga tunaona pale ni kitunga ambayo unatia ndani 1 ya 10. Hii 1 ya 10 ambayo tunatia humu ni kama, acha wakuambie, kama uko na gari unatembeza gari, lakini kwa siku watakwambia taxi. Kama ukutia taxi gari yako isitembee munjia. Amena. Ni kusema taxi ina conditione kitu fulani, na hii 1 ya 10 ina conditione kitu fulani, na ukiitia mle unajua natarajia, sababu Bwana alisema natarajia hapa na nitakipata. Amina. Usipokipata utalipisha. Utambia Bwana Mungu mbone, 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 mbone. Na ni haki yako. Amena. Tutasoma, msiogope. Na kuna kuwa hizi ambazo tunazitia hapa sasa hizi. Kwangu mie, sababu mimi nakuwa poposha wenu wa mbinguni. Malaika na Mungu banavuviaka baba yetu mwalimu mkubwa. Naye roho yake na mafuta yake nakuwa inavuvia wale wanafunzi wa disciple. Wale wa disciple wake. Ile mafuta yake inakuwa inatuvuvia na sasa. Mimi nakia kubapoposhea vile baba alisumulia vya mbinguni kwake na binavuya kwetu na sie. Amina. Sasa njoo hii mimi nakia kubapatia hapa leo. Kuko mtu anapenda kupewa na kuko mtu anapenda kupana. Lakini kwa pia mtu anapenda kupewa na yeye hapendi kupana. Amena. Sasa ule mtu anapenda kupewa yeye hapendi kupana, hawezi pata tena kila siku. Atapata limoya, lakini kesho yake batamwambia hata huyu. Yani aller simple, hakuna retour. Amina. Ndio maana ni vema zaidi tungelikuwa watu ambao tunapenda kufanya vile vile tunafanyaka basheri wetu. Si kama mtu ashawahi kuanguka kabisa, anasema muangalie ku fall in love. Ashawahi kuanguka kamatiwa mateka mu mambo ya mapenzi. Unampatia sheri hata kupongle unaweza mletee hayo. Hata sheri mwanamke wako iko na gari unaweza mletea hata kale kenye uliuza kale ka kubeba kwa mafungulo. Unaweza leta mara moja, unaleta mchana, unaweza leta mara mbili, unaleta na vilipapa. Ya mara tatu unaweza kamata hata deni unaleta. Babinti biko wananiangalia, wanafurahi, wanacheka, nawaza wanajua. Wanajua vile. Ba mama nabo biko wananiangalia, nawaza wanajua. Wanajua vile gisi bababa banakuwa banabapatia. Sasa kuibi vitu siri senye mimi nataka kuangusha hapa ni nini? Hii siri mimi nataka kufungula hapa tutaipata mkitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 17.
Naenda kwa haraka sana. Ilinifundisha mambo tatu. Ilinifundisha imani, ikanifundisha utiifu ambao obedience, ikanifundisha na upendo. Wakitusomea ama tusome tu kwa haraka, inasema hivi: C'est par la foi qu'Abraham offrit Isaac lorsqu'il fut mis à l'épreuve et qu'il offrit son fils unique, lui qui avait reçu des promesses. Wanasema ni kwa imani ndio Bwana, ndio Abraham alimtoa Isaka wakati alipokuwa akitiliwa ndani ya kipimo, kujaribiwa, kupimiwa, ijapokuwa yule alikuwa mwana wa ahadi. Amen. Tunaweza shangala sana. Na watu wengine wanasema ule Abraham alikuwa fou. Watu mingi wanasema Isaki alikuwa fou. Uko na katoto kamoya. Kisha Bwana anakuambia uende ukapane. Na unaenda unakapana na uko mzee. Hakuna tena espoir ingine. Ilikuwa ni folie sana. Ikanifundisha kitu kimoja, kasema utiifu. Kwanza imani. Ni kusema huyu vieux alikuwa shakuwa mzee, acha nimuite vieux. Alikuwa na ile imani ya kusema huyu mtu mwenye alifanya hivi anaweza tena kufanya. Amina. Ukiaminia Papa Christian, kama unataka kufika 20h au yakula chakula, kama unamwaminiaka utakimbia, tumwambia mzee, kupale wapi mbabula iko saa haitawaka na bule upeti. Si unaona ile kile kinakutuma uende kule, njo imani mwake. Sasa huyu mzee ile imani ikamuingilia, akasema hata uvyo mwalinipatia atanipa tena. Ikampatia utiifu, akatii. Sasa alitii Mungu, kule neno Mungu alisema kamata uende utoe. Amina. Vieux anasema, mzee anasema, okay. Okay, mimi naenda. Mzee alisema, akatii. Na ya tatu, hii ya nguvu sana, hii anasema alikuwa fou kabisa huyu. Anasema alikuwa na promesse kama pale njoo kutatokea vyake. Pale kwa kutatokea vyako, tena banakuambia bile vitu uende tena ubipane. Hata na sie tu hapa watu wengine wanakuambia sema kale kaboro mara hiyo, kale kamutai au kale ka kitu kulikuwa natumainia uende ukatoe. Hata saa moja mtu anasema hii ni mafoli hizi. Hakuna. Na wakati mwingine wengine wanakatika moyo, wengine wanasema hapana sitaenda, na banajitosha mumema ya Mungu. Ijapokuwa ile moya ingelikufikisha ku 10, ingelifikisha ku 100. Bwana akisema atajiarrange tu yeye peke. Papa akisema tutoshe mabiti yote hapa tutie ili kule nje, dimanche tusitie. Manake alishajua gisi batu bataisana, najua batu bataingia dimanche. Mais anasema tutoshe biti bikuwe nje. Mbo, beba naingia humu batafai. Est-ce que mimi ndajiposer ma question? Si je pose ma question. C'est là je pose ma question. Msema mutie biti nyinyi najua sasa itaingia itakuwa ni hivyo. Ni kusema ndugu wapenzi, hivi vitu sasa kama vinasindikiziwa na imani, vinasindikiziwa na utiifu, vinasindikiziwa na ile kitu ambayo ya mwisho pale nasemekana kama nitatoa kile kitu pale, inakuwa na matunda yake yenye we peke unasema wow, unashangala, unasema ilikuwa tu kwa mza, nikafanya hivi, nikafanya hivi na niishia pale. Sasa ndugu wapenzi, hivi vitunga tuko navyo hapa ni physiquement, kusia wenye tuko umu mkanisa. Amina, tunaweza tukatoa hapa. Lakini kuna kuwa ingine innovation, kitu kipya sana. Kama mnapiga mecho kibambazi mkiangalia mzuri pale pembeni, nawaza niko en ligne, itasaidia pia wandugu zetu wenye wako kwa nchi za kigeni. Sijui kama ufundi unaweza kutusaidia. Ufundi unaweza kututilia zile namba hapa. Tunakuwa na mpango mwingine. Unaweza kuwa benye biko wanatufuata sengine iko kwa mganga, iko kwa hospitali, iko mu voyage, iko mfasi ingine, lakini iko na sadaka yake anaweza kutoa. Iko na sehemu yake moja ya 10 anaweza kutoa. Eske tubaime ile opportunité? Na japo siku zote kizungu ilishafika, facilités zilishafika, hata mkanisa tunaikalia viti vizuri, tunavala costume za mzuri, tunakuwa na micro za mzuri. Juu ya nini tusitumie mtandao? Amina. Ni kusema kama unaweza kuwa hata hapa haukufika, Wala unaweza kuwa hapa ulipata hii ya saa hii, lakini 20h au 12h au 13h unakuwa pia na ulipata tena, unataka kutia mkitunga. Sadaka zetu za shukrani, sadaka zetu za hizi tunatia humu pamoja na sehemu zetu moja ya kumi, tunakuwa na namba ambayo tunazitia ni zile ziko pale. Ni za kanisa, hazionekane vizuri na waza wakipanua hivi itaonekana. Hizi ni namba za kanisa. Wenzetu ambao mnatufuata kwa mtandao, mko nchi za kigeni, mko mbali, ama wengine wanazuilia yuko safarini, hizi namba mtu anaweza kuziandika, ziko pale na unatia na Mungu atakuwa anakubariki. Ukiona jina inatoka usiogope aseme wataiba wala watanipiratia. Hapana. Ni kwa ruhusa ya malaika wa kanisa ambao ile jina ukiona inaingia usiogope, tia tu, na ikiingia hazitapotea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi acha tumalizie hapa. Nataka kusema hivi, hizi sadaka zinaingiaka zinakuwa na control. Kuko control. Hapa hakuna control. Malaika na maliza twasevie bale watu walifanya hivi na wanafanya hivi vinafanyika. Kama ni 1 500 francs ulitia, sema watakupatia 5000. Inajulika ni standard. Lakini hapa hakuna standard. Hapa hakuna standard. Banaangalia njoo ile kalite yako. Kalite ya vitu ambavyo ulitia ndani. Kwa sababu ukiangalia hata hatutasoma tena. Ukiangalia hata kitabu ile ile ya Ibrania sura yake ile ya 11 mstari wa 4, banasema kama sadaka ya Abeli waliona iko ilikuwa meilleur ni kidogo kwa terme moja pale wanasema ilikuwa ni nzuri sana, bora zaidi. Mungu ule na kitabu ilikuwa bora zaidi kuliko ya fulani. Kukakuwa tena sadaka ya mjane wa kidogo mwenyewe tunaona anabumango kwa kunuka buzindu saa zingine na tumapapa na hana mai ya kunawa, alikiana bule akatia. Bwana Yesu yeye peke akatemwanya anasema huyu ametia mingi. Amina. Alo, tunakuwa tuko tunatayarisha envelope zetu ili tuweze kumtolea Bwana wetu Mungu wa mbinguni. Gisi tulikuwa tunakia kumtolea. Lakini tutafuata taratibu, tusigongane gongane, tusigongane gongane, tutaacha mazao itatolea sadaka na sisi tutafuata. Amina. Ni kusema hii sadaka tunatiaka hapa zinakuwa na control na ziko na nafasi yake na zinalipa kuzidia zingine zenye hatuwazie. Katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amena.